Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni tutafakari masomo ya siku ya Jumamosi tarehe 27 mwezi wa kwanza 2024, ambapo somo la kwanza linatoka kitabu cha pili cha Samueli sura ya 12, ambapo hapa tunasikia Nathani anatumwa na Mungu, na anapotumwa na Mungu anaongea na Daudi kama vile wanapiga story. Anamwelezea kuhusu tajiri aliyekuwa na kondoo na ng'ombe wengi, lakini akaenda kuamua tu kuchukua tu kondoo mmoja tu wa maskini tu, ambaye alikuwa ni kondoo mmoja tu wa maskini. Sasa baada ya Daudi kusikia kwamba tajiri amechukua kondoo mmoja tu wa maskini na kuacha kuchinja kondoo wake, Daudi anakasirika, anasema huyo mtu anahitaji afe, afe, na ikiwezekana huyo maskini arudishiwe mara nne. Nathan anamwambia huyo mtu, huyo tajiri aliyefanya hivyo ni wewe. Ndugu zangu, Daudi ambaye tulisikia wiki iliyopita ni anatetewa na Mungu, ni mtu mwema, ni mtu mtaratibu, mtu anayepakwa mafuta, anafuta na wazee kupakwa mafuta. Leo tunasikia habari mbaya ambapo tunasikia Daudi anaamua kutenda dhambi ya siri, anazini, anachukua mke wa Uria Mhiti, anamchukua, anazini naye, na mbaya zaidi anapanga tuhuma mpaka Uria anauawa vitani. Haya aliyafanya kwa siri, akifikiria hakuna mtu anajua, lakini leo Mungu anamuumbua. Na Daudi anatangaziwa adhabu kali sana kuliko hata ile ya Sauli. Anatangaziwa adhabu mno. Anaambia Mungu, anamwambia wewe umefanya, si umefanya kwa siri? Mimi sasa nitahakikisha wake zako wewe watafanya hadharani mbele ya watu. Yaani hiyo ni aibu mbaya sana. Alafu isitoshe hata watoto wake watapata hiyo adhabu. Hata kizazi chake itaendelea, watu watauana na nini. Na isitoshe hata huyo mtoto ambaye atazaliwa na mke wa Uria, Mungu alijipanga kwamba atakufa. Lakini tunachokiona tofauti kabisa Daudi na Sauli. Daudi anakiri dhambi zake, anaanguka chini, anasema nimetenda dhambi. Na wataalamu wa Biblia wanatuambia kwamba alilala chini uchi kwenye mavumbi. Hata tunaposikia somo la kwanza wale wazee wanaenda kumwamsha, amka, hataki. Akaomba msamaha, akatubu, na tunaambiwa hata ile Zaburi ya 51 ndio hapa alipoitungia sasa. E Mungu nirehemu, Roho wako Mtakatifu usiniondolee, ninakuomba unihurumie, Mungu nihurumie. Na hata akamwombea yule mtoto ambaye Mungu alikuwa ameahidi kwamba atamuua yule mtoto atakayezaliwa na mke wa Uria. Daudi akaomba kwa ajili ya huyo mtoto na mtoto wa Mungu hakumdhuru tena. Ndugu zangu, tunachojifunza kikubwa kwa Daudi ni duniani tunaweza tukatenda dhambi, lakini hatupaswi kujifanya, hatupaswi kushindana na Mungu. Tunapaswa kuwa wanyenyekevu, kuanguka magotini kwa Mungu na kuomba toba na kukiri kwamba sisi ni wakosefu. Lakini pia katika jumuiya zetu au katika mahusiano yetu binadamu, wapo wale watu ambao wakitenda makosa hawakiri, wanajitutumua, hawako tayari kuomba msamaha. Jumuiya kama hii, kuishi na watu kama hawa, ujirani wao unakuwa mgumu sana. Unakuwa ni jumuiya yenye visasi. Yaani mnakuwa mnawindana, hujui nani anaangalia nani amekosa nini, huyu amefanya nini, huyu amefanya nini. Na anapofanya hivyo anamsubiria mwenzake aanguke ili aweze kumcheka. Hii jumuiya inakuwa ni ya vita. Kwa hiyo tuombe msamaha. Tunapokosea tukiri dhambi zetu, tuombe pia msamaha kwa wenzetu, na tumuombe Mungu pia atusaidie. Kuna makosa tunawakosea wenzetu bila kujua. Tumuombe pia Mungu msamaha kwa makosa ya namna hiyo. Na hili pia ni fundisho kwa wale wenye nyadhifa mbalimbali, viongozi. Viongozi pia wanaweza kukosea. Wakikosea huna haja ya kujibaraguza na kujifanyafanya tu mbele za watu kwamba hujakosea. Kiri dhambi zako. Katika somo la Injili tunasikia mitume wanaenda kumwamsha Yesu baada ya kupata dhoruba baharini. Wanaenda kumwamsha. Lakini kabla ya kumwamsha Yesu walihangaika wenyewe sana, hangaika, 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 mwishoni wakaenda kumwamsha Yesu. Hata sisi ndugu zangu hapa duniani pengine tuna dhoruba zetu kutokana na dhambi ambazo tumezitenda. Tumehangaika wenyewe wenyewe, lazima tukamwamshe Yesu. Tumwambie Yesu, amka, tusaidie. Tunaangamia kwa ajili ya ujinga wetu. Pengine tuna vidhambi vyetu vya siri kama Daudi. Mungu atatuumbua tu. Huwezi kumficha mtu anayeona kila mahali. Mungu popote anapaona. Kwa hiyo kuna haja ya kujifanya, badala yake tukiri dhambi zetu, tukamwamshe Yesu. Yesu, nisaidie. Kama vile Daudi alivyoenda kuiamsha roho ya Mungu. E Mungu, nihurumie mimi. Na sisi twende tukamwamshe Mungu. Bwana Yesu,